Mlima ukiona wakati wa masika vile yameanza, ikiwa kama kuna mvua utaona miungurumo mingi, lakini kama kuna mvua karibu utaona umetulia tuli. Halafu utaona mlima ule miti ya kule ikisha chipua, ikisha funga kabisa, ujue mvua tayari. Na zamani ilikuwa ina unguruma hivyo, lakini sasa inaonekana kwamba mungurumo ile inakuwa hamna. Maana yake walinzi wa kimila mule wamevurugwa. Ndio tuliutegemea huo mlima na mambo yote hapa. Na kweli mlima ule zamani kabla hujavurugwa, ukienda ovyo ovyo mle unapotea. Unapotea kabisa. Au utaona mambo ya maajabu ajabu, na mambo yale yalikuwa yanakwenda vizuri zamani.
Ya mlima huu pale juu pana kitu kama uwanja huu wa mpira, halafu katikati ya kiwanja hicho kuna kakisima kadogo kadogo hakakaukagi maji, hakakauki kabisa maji. Kale kakisima kamepitisha chemchemu ambayo wataalamu walipima wakaona kuna chemchemu mpaka inatokea ziwani. Sababu kile kisima ni ya wahenga waliacha ya mizimu. Hata miaka miwili kama mvua hainyeshi hapakaukagi, pana chemchemu ambayo imeenda mpaka ziwani. Mlima huo wataalamu waligundua kwamba kuna mali ya madini, zipo madini pale barabarani pale karibu na mlima, waliweka alama yao kwenye jiwe, wamegonga gonga.
Tumefanya tukio hili la ngoma, lengo ni kuendelea kudumisha mila na tamaduni za wilaya yetu. Wilaya yetu ya Chunya imekaliwa na kabila la Wakimbu. Kwa kuna ngoma za Wakimbu na pia kuna ngoma za makabila tofauti katika eneo hili la Mtande. Kwa hiyo tunaendelea kutoa fursa kubwa kwa jamii, tunaendelea kutoa fursa kwa Tanzania nzima kwa ujumla kuja eneo hili la Mtande kwa ajili ya kuwekeza. Eneo hili karibu jirani na huu mlima Mwene, tuna eneo kubwa sana ambapo tunaweza tukapokea, kuna fursa mbalimbali. Kwa hiyo wapo watakaohitaji kujenga hoteli kubwa, eneo lipo linatosha. Wapo watakaohitaji kujenga lodge na kutoa huduma mbalimbali. Pia tunategemea zaidi sana kupata kipato kupitia watalii watakaofika eneo hili kwa ajili ya kutazama ngoma za asili, na kuna ngoma nzuri sana.
Yetu ya Chunya ina vivutio vingi, tumepatiwa fursa ya vivutio vingi sana vya utalii ambavyo havijatangazwa na havijulikaniki kwa watu wengi sana kwa wilaya yetu hii, na sasa hivi tuna mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba vivutio hivi sasa tunaenda kuvitangaza ili wananchi wengi waweze kuvifahamu na baadaye waweze kuvitembelea. Hatua yetu ya Chunya, maeneo ya Itumbi, tuna bwawa la viboko. Bwawa hili ambalo lina viboko wengi sana halijaweza kutangazwa na wananchi wengi sana wafahamu. Kwa hiyo tupo kwenye mkakati huu kuhakikisha kwamba hivi vyote tunaenda kuvitangaza. Lakini pia kule kule Itumbi kuna kambi ambayo ilikuwa imetumiwa na wakimbizi waliopigania uhuru wa South Africa. Magofu kule yapo, kwa kweli yanavutia sana, na wenzetu wa Afrika Kusini mara kadhaa ambao huwa wanakuja wilaya yetu ya Chunya huwa wanakwenda kule kuyatembelea na kuangalia historia ya ukombozi wao. Ukiacha hivyo, kwa upande kule Kipembawe, kwanza tuna mlima wetu, kuna mlima wetu unaitwa Mlima Mwene, ni mlima mkubwa sana. Huu mlima una maajabu mengi. Kwa kweli mlima huu unaweza ukaenda pale ukamkuta kuna kuku ana mguu mmoja. Ukienda pale kuna chungu cha maji ambacho kinachemka, maji yale yanachemka muda wote, na baadhi ya maajabu mengine mengi sana. Na mlima huu ni mlima ambao umesimama popote, hakuna mahali ambapo sio haupo kwenye safu ya milima. Umeanzia kutoka kwenye hapa chini kabisa na umesimama mpaka juu. Ni mlima mrefu na mkubwa, kwa kweli ni mlima wa maajabu. Lakini ukiacha hivyo, kule upande wa Kipembawe pia kuna nani ya maajabu, Kuna jiwe ambalo limeza watoto miaka hiyo ya nyuma, na yenyewe imekuwa ni kivutio kikubwa sana ambacho wananchi wengi wanakwenda kule kwenda kuangalia hilo jiwe ambalo limeza watoto linakuwaje. Lakini ukiacha hiyo, pia kwa wilaya yetu ya Chunya tuna misitu mingi sana, tuna hifadhi nyingi sana, lakini pia tuna vitalu vya uwindaji ambavyo vipo, vina wanyama wengi, wanyama ambao ni vivutio sana. Kwa hiyo sisi kwa wilaya yetu ya Chunya tuna utalii wa kiuwindaji. Ofisi yetu ya utamaduni ipo kwenye mpango mahususi kuhakikisha kwamba inavitangaza vivutio hivi, lakini na mimi pia kama mwakilishi wa wananchi wa wilaya ya Chunya nipo kwenye mpango mkakati kabambe wa kuhakikisha kwamba vivutio hivi vinatangazwa na wananchi wanavifahamu na waweze kuja kuvitembelea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.